Sana katika press conference ya leo. Karibuni sana. Katika press yetu msemaji mkuu atakuwa ni mwanaharakati Deusdedith Soka, lakini tupo pamoja na wanaharakati wengine ambao mnawaona hapa mbele. Lakini kabla ya kuanza, ningependa tufungue kwa sala. Nitaomba kwa niaba ya Wakristo, then baada ya hapo dada yangu Fatuma hapa ataomba kwa ajili ya wenzetu Waislamu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa muda mzuri na wakati kama huu. Tunaomba Bwana Yesu, tunapokwenda kuanza mazungumzo yetu haya, ukaweze kutembea nasi, ukatembee na kila mmoja ambaye amefika eneo hili, ukaweze kuzungumza yale ambayo ni mema kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Naomba machache katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Amen. Basi nipende kumkaribisha dada Fatuma afungue kwa swala. Karibu sana dada.
Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyotambulishwa kwa majina yangu naitwa Fatma Thabit Ramadhani. Ni mmoja wa wanaharakati ambao tuliandamana kwa ajili ya kupinga mkataba mbovu wa bandari, na sitokuwa msemaji sana. Msemaji wetu mkuu kwa leo atakuwa mwanaharakati Deusdedith Soka kama alivyotangulia kusema awali mwanaharakati Joel. Mimi nitaomba kwa Kiarabu, dua yetu nitaisoma kwa Kiarabu na tutaitikia ili Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza hii presi yetu iende salama salimini na tuweze kumaliza salama salimini. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabal qabri wa adhabal fakri. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tuongoze tuweze kusema vile ambavyo watawala hawataki kuvisikia ili viweze kusikika kwa wale ambao wanahitaji kuvisikia. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuongoze presi yetu iende salama salimini na iweze kusikika kwa wale ambao wanahitaji kulikomboa taifa hili. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pamoja kwenye kueleza kwamba ni jambo gani mahususi ambalo limeweza kutukutanisha katika eneo hili kwa siku ya leo kwa ajili ya mazungumzo. Swala la kwanza ambalo litakwenda kuongelewa na msemaji wetu, atakwenda kuongea kuhusiana na maandamano ya amani ambayo tuliyafanya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2023, tukipinga mkataba ambao kati ya DP World pamoja na TPA pamoja na ule mswada wa TIS ambao ulishapitishwa bungeni, yale marekebisho yale. Kwa hiyo ataenda kuzungumza kwa ajili ya hilo, ataeleza kabisa kwamba yale maandamano hali ilikuwaje, ni wapi wamefikia baada ya watu kukamatwa kamatwa na kupelekwa polisi, watu wamenyang'anywa vitu vyao, kuna hadi leo simu ziko polisi, kuna watu hadi funguo zao hadi sasa hivi ziko polisi, yani kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo yote hayo ataenda kuyaelezea. Lakini swala la pili atakwenda kuzungumza kuhusiana na tukio ambalo lilitokea juzi Jumamosi kwa waandishi wa habari wa Mwananchi kushambuliwa, na katika porokeshani hiyo waandishi wa habari wa Mwananchi walishambuliwa gari lao. Lakini pamoja na hivyo Deusdedith Soka mwenyewe alipigwa, alishambuliwa, akaumizwa vibaya, akapelekwa hospitalini. Lakini baada ya kupelekwa hospitalini, alipokuwa anapata matibabu pale, kuna dawa zikakosekana kwenye kutoka kwenye kwenda kutafuta dawa. Kwa hiyo ataeleza yote hayo. Kwa hiyo alienda polisi, nadhani alikaa masaa takriban 5 na zaidi. Kwa hiyo ataeleza kuhusiana na hilo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Benito Mwapinga, na yeye pia alishambuliwa kwenye tukio lile. Kwa hiyo ataeleza na hatua kali ambazo zitakwenda kuchukuliwa na sisi kama wanaharakati za kisheria. Lakini cha mwisho tutakwenda kuzungumza kuhusiana na msimamo wetu. Msimamo wetu sisi kama
Juni 2023 tulitangaza kufanya maandamano ya amani, na kwenye maandamano hayo tulikuwa tunadai mambo mawili, ikiwemo mkataba wa DP World na TPA ambao sisi tuliuangalia, na kwa baadhi ya vifungu tukawa tumevielezea wakati tunatoa taarifa jeshi la polisi kwamba tutafanya maandamano. Nakumbuka kifungu ambacho tulichokielezea ni kile kifungu cha 23, kifungu cha 23 cha mkataba wa DP World.
Na kifungu cha ibara ya 23 kifungu cha 4 ambapo kilikuwa kionyeshi ukomo au muda wa mkataba. Na ili kitu kiitwe mkataba ni lazima kinakuwa na expire date, lazima kuwe na muda fulani kwamba tutakuwa tuna renew mkataba au tutakuwa tunafanya nini. Lakini jambo la pili ambalo sisi tulipinga ni kuhusiana na ule mswada wa 9 ambao ulipitishwa bungeni. Sisi kama watu ambao tunatetea haki za binadamu, tunajua haki za binadamu, tukasema kwamba hapo huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu tamko la haki za binadamu zinasema kwamba mbele ya sheria kila mtu ana haki sawa, yani kila mtu ni sawa, uwe rais uwe nani, utashtakiwa kutokana na makosa yako. Kwa hiyo tukawa tumepinga hayo mambo mawili. Lakini kwenye maandamano yale ambayo sisi tulifuata taratibu zote za kisheria, tulishangazwa na kauli za jeshi la polisi kupinga yale maandamano na kuanza kunitafuta kwa kutumia watu mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia siku ile ambapo mimi nilitangaza yale maandamano, nilikuwa siwezi kulala nyumbani. Nilikuwa ninahamahama tu hoteli kwa sababu ya usalama wangu. Kwa hiyo siku ile ya maandamano wakaja watu ambao sikuwafahamu kama askari, wakawa wamenikamata kabla sijaenda kwenye maandamano, na walinikamata muda wa saa 2 kamili. Wakati huo ndo najiandaa sasa kuelekea kwenye yale maandamano. Watu wale ukamataji wao ulikuwa ni ukipigania ni taifa letu na vizazi na vizazi vinavyokuja. Baada ya hapo baadaye kuna ambaye alikuwa mbele na dereva. Baadaye lakini nikaanza kupata taarifa kwamba na wanaharakati wenzangu wameanza kukamatwa, wamekamatwa. Nikiwa kule nilikuwa napata hizo taarifa kwa sababu polisi walikuwa wanafanya mawasiliano pale na mimi nikawa nawasikia. Kwa hiyo wanaharakati wenzangu walikamatwa pia, na nilipotoka nje nikaona baadhi ya video clip ambazo walizokamatwa, wengine walikamatwa kinyume kabisa na sheria na utaratibu. Lakini ukiangalia walikuwa wanatekeleza ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini watu wetu hawa wakawa ni wanakamatwa, wanaharesiwa, na baadaye walitoka kwa dhamana. Hatukuwapa. Kwa hiyo kwenye hilo sisi tunataka tuseme kwamba msimamo wetu ni kuwa tunapinga vikali double standard iliyofanywa na jeshi la polisi, kwa sababu siku ambayo tulioandamana baada ya kukamatwa. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati tunao ushahidi na watu kama hawa ni lazima waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumeamua pamoja na kulaani, tumeona THR tutailinda nchi yetu Tanzania kwa ibara ya 27(1) kifungu cha kwanza na kifungu cha pili na ibara ya 28 kifungu cha kwanza. Kwa hiyo sisi tunaishauri serikali kwa sababu kama mnakumbuka waandishi wa habari, hichi kipindi ambacho huu mkataba, ili sakata la huu mkataba wa DP World, mmeona kuna wanasheria nguli ambao kabisa ukiwatazama wanaumia.